E bwana, kama kuna mtu ambaye of course mwaka huu 2025 anatakiwa kupewa heshima e bana na kuangalia kwa jicho la tatu kabisa kwenye muziki wa Bongo e bana, ni Konde Boy Harmonize bana. Of course ameendelea kusumbua sana mwaka huu 2025 mara baada ya kuweza kutulia sasa na kusema e bana, sito smoke tena, nitakuwa busy na kufanya kazi because ameingia kwenye relation na bibi anaitwa Abigail Chams. Sasa bibi bana, inawezekana alimpa ushauri Konde Boy, achana hizo mishe ambazo umekuwa ukizifanya, let's go, let's focus on the music. Sasa Harmonize mwaka huu 2025 anatukumbusha yule Harmonize wa miaka 5 iliyopita bana, miaka 2 iliyopita huko, Harmonize wa single again, Harmonize wa track mbalimbali ambazo umekuwa ukizisikia huko nyuma na ukasema yes, this is Konde Boy. Ni moja ya vijana ambao wamebarikiwa utajiri wa maandishi, wamejaliwa utajiri bana wa melody mbalimbali ambazo amekuwa akitengenezea muziki wake. By the way, Harmonize ameweza kushika nafasi tofauti kupitia YouTube Tanzania. Tumeona kwenye Daily Chart Music ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, nafasi ya kwanza na ya pili. E bana, ya kwanza yuko bibi anaitwa Abigail Chams amempa shavu Konde Boy, na nafasi ya pili amepewa Harmonize mwenyewe, ngoma yake inaitwa Furaha, au sio bana? Lakini ukipitia katika ngoma ambazo zina trend sasa hivi kwenye mtandao wa YouTube pale, music video gang most buzz on YouTube bana, zimepata matazamio makubwa sana kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma ya kwake Harmonize iko nafasi ya kwanza e bana, lakini ngoma ya pili ni Me Too ambayo ya kwake Abigail Chams also inaonekana hii ngoma imeweza kupata bana watazamaji wengi sana kwenye jukwaa hili la YouTube Tanzania. By the way, ngoma ya Me Too ilikuwa imeshika nafasi ya kwanza kwenye mtandao wa YouTube katika zile ngoma ambazo zina trend kinoma, lakini this time around Furaha imerudi tena pale pale ilikokuwa imeshika, ina watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube bana. Gera no bana gelele, afu mimi nakuja kukusanua miche za kiburudani bana, usiache kusubscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako. Mimi naitwa Chris Jayala, msanuaji all the way kutoka Chris Media 24.